Tumekuja kuiangalia barabara hii ambayo hii ni fedha zinazotafutwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Zipo anazotafuta nje ya taifa letu na zipo ambazo Watanzania mnalipa kodi ili miradi hii iweze kutekelezeka. Lakini miradi hii ni kwa ajili ya kusaidia mkoa wa Dar es Salaam ili uweze kuwa ni mkoa unaopitika na ambao hauna changamoto kubwa ya miundombinu hasa ya barabara. Na kwa mantiki hiyo, tunapoelekea kwenye chaguzi za mwaka 2024-2025, huwa natamani sana kuona vijana wa CCM, wa Chadema, wa CUF, wa vyama vingine vyote mkibishana kwa upendo na kwa hoja bila kuiharibu taswira ya Dar es Salaam. Wapo baadhi ya watu ambao wakiwafarakanisha mkatia doa Dar es Salaam, mabomu na bunduki zikaanza kupigwa Dar es Salaam, hapapo mahali wewe mwana Dar es Salaam utakapokimbilia. Kwa hiyo amani ndiyo mianzo ya maendeleo yote mnayoyaona. Nimshukuru sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hebu tumpigie makofi mengi sana. Watu ambao uwezo wao wa akili sio mkubwa, ni rahisi kumbeza kwa sababu hawajafika huku Buza, hawajafika kwenye kata ndugu yangu Fera, waweze kuona mambo yaliyofanyika hapa ambayo ni mambo makubwa. Barabara hii lazima itakuwa imetengenezwa kwa pesa nyingi sana. Uongo kweli? Mnaiona ilivyonyanyuka, mnaona kingo zilivyotengenezwa, mnaziona hizi taa. Hii taa hii moja hii, ile sola ile pamoja na taa pamoja na mwamba wake huo, sio chini ya milioni 3 kwa taa moja.
Matatu.
Hebu hesabu hizi taa ziko ngapi hapa ili uweze kujua kwenye taa tu ni shilingi ngapi. Bado miundombinu ya simenti ya chini itakayoshika hiyo nguzo. Je, barabara hii inaweza kuwa imetumia shilingi ngapi kwenye taa peke yake? Sasa ndio maana Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan anasisitiza umuhimu wa kuwa na viongozi wenye hofu ya kutokuiba mali za umma. Hizi barabara zikipata wezi, hatuwezi kujenga hizi barabara tukafika popote. Na ndio maana madiwani hawa wakiwa wezi kwenye kata, hakuna kitu wanachoweza kufanya. Zaidi itakuwa ni madili ya kuuza viwanja vya watu, kusababisha migogoro ya watu, kula rushwa na kutokutibu matatizo ya Watanzania. Na ndio maana napokuja hapa nimeshawaambia na waheshimiwa madiwani wote kwamba kaeni kwenye makata, sikilizeni shida za watu, kwa sababu 25 sio mbali. Kwenye kile kikao cha kuchuja madiwani, hata mimi ni mjumbe, na kwa sababu ni shahidi napita huku, hakuna jina la diwani litang'aa, kwa sababu tuna wenye viti timamu. Hakuna mwenyekiti atakubali jina la diwani mzembe lipitishwe ili aje tena kuleta matatizo kwa Watanzania hawa. Lakini upande huu pia tunakwenda mpaka kwenye hospitali nyingine ya ghorofa 6. Mheshimiwa Rais ameweka pesa pale, itawekwa bilioni 10 ili watu wapate matibabu. Tutakwenda mpaka kwenye soko jingine, ametoa bilioni 2, lakini ameelekeza halmashauri jipange chini ya baraza la madiwani hawa, tuanze kutengeneza soko kubwa kama lile lililoko Kariakoo upande wa Mbagala. Lengo ni kuteka biashara za Lindi, za Mtwara, kwamba hakuna haja watu kuingia Kariakoo kwa sababu tayari watakuwa na soko lao wapi? Mbagala.